Ya misingi inayoweza saidia mtu kufunguka ama inayoweza saidia mtu kuinuka kiuchumi. Uchumi ni shughuli zozote za mwanadamu zinazomwezesha kujipatia kipato ambacho kinaweza kukidhi mahitaji yake muhimu. Mambo ya msingi ya kuzingatia ili ya kwamba Mungu aweze kuinua uchumi wako. Jambo la kwanza ni kubadilisha mtazamo wako juu ya maisha, kubadilisha mtazamo wako juu ya uchumi, kubadilisha mtazamo wako juu ya maisha halisi ya mwanadamu. Badilisha namna yako ya kufikiri juu ya uchumi. Haijalishi watu wote wanasema nini, haijalishi dunia nzima inawaza nini, lakini peke yako ndani ya moyo wako badilisha mtazamo na kuamini kwamba unaweza kufanikiwa. Tuache kuwa na mawazo hasi, mawazo ya jumuiya. Jamii inachokisema ndicho unachotembea nacho. Unaacha kuwa na msimamo binafsi ndani yako. Utakapokuwa na msimamo binafsi ndani yako, ndipo pale utapiga hatua na utainuka kiuchumi. Msingi wa pili ni kuongeza maarifa juu ya sekta ya uchumi ambayo unadili nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kinakupa kipato, kile ambacho kinakuingizia pesa, kile ambacho kinafanya maisha yako ya kawaida yanaendelea, hakikisha unakiongezea maarifa. Maarifa ni elimu ama ujuzi ambao mtu anaupata kwa ajili ya kujifunza kitu fulani. Unapoongeza maarifa, unaongeza ubunifu pia. Maarifa yanaongezeka kwa kukutana na watu waliofanikiwa, yani kuongea na watu ambao wamefanikiwa juu ya kile ambacho unakifanya. Kama hauwezi kuongeza taaluma kwenye kile ambacho unakifanya, inawezekana ni ngumu kufanikiwa. Msingi wa tatu wa kufanikiwa kiuchumi ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Ukimtafuta Mungu kwa bidii, kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kutoa sadaka, kwa kufanya kila kitu ambacho ni agizo juu ya Mungu, lazima chochote kile unachokifanya Mungu atakizidisha maradufu. Maishani mwetu cha kwanza ni Mungu, na hivyo vingine vyote vitakuja. Msingi wa nne ni kuwa mwaminifu. Uaminifu maana yake ni namna ya kufanya jambo kwa usahihi, kwa wakati sahihi, kwa namna sahihi, kutumia vitu sahihi na mahali sahihi. Kinachokusababisha wewe na jirani yako mtofautiane ni namna yenu ya kutumia muda. Kama unataka kufanikiwa, hakikisha unatumia muda wako vizuri, unatumia wakati wako vizuri, unatumia fursa zinazopatikana kwa wakati sahihi vizuri, maana kila jambo linakuwa na majira yake, na yale majira yakipita yamepita. Tunashindwa kufanikiwa leo kwa sababu hatuna matumizi mazuri ya muda. Tunatumia muda mwingi kufanya vitu ambavyo sio vya msingi. Kingine, tunafaa kuwa uaminifu kwenye kumtolea Mungu sadaka, dhabihu pamoja na fungu la kumi. Hakikisha unatoa fungu la kumi kwa uaminifu, na ndipo pale utakapoona baraka za Mungu zikikufuata. Msingi wa tano wa namna ya kufanikiwa ni kufanya kazi kwa bidii. Acha uvivu, fanya kazi kwa bidii. Haijalishi ni kazi gani unafanya, lakini ifanye kwa bidii. Kama hufanyi kazi usitegemee kufanikiwa. Watu wanapenda vitu vya mserereko. Kwenye mafanikio hakuna kurelax. Badilisha namna yako ya kufanya kazi, ongeza bidii, jitume, na ndipo pale ambapo Mungu atainua maisha yako. Msingi wa sita ni kulinda utakatifu. Haijalishi ni sehemu yoyote, hakikisha unalinda utakatifu. Manake unalinda mahusiano yako na Mungu. Hakikisha haufarakani na Mungu. Kwa ukitaka kufanikiwa, hakikisha unalinda utakatifu wako na Mungu, ili Mungu aweze kukuinua, ili Mungu aweze kukubariki, ili Mungu aweze kutengeneza tena.